Katika maeneo mbalimbali wagombea ambao wanaendelea kufika katika vituo vya kura, lakini wananchi pia ambao wanapiga kura.
Kabisa. Tutakuonesha wagombea mbalimbali ambao wanapiga kura yao muda huu. Kwa upande wa jimbo jipya hili Uyole, Tulia Ackson Mwansasu yeye anapiga kura yake muda huu kama ambavyo inaonekana hapa, inaonyeshwa hapo.
Jimbo la Uyole, na naamini kwamba katika yale ambayo tumewaeleza wananchi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, matarajio yetu ya nini tutafanya, basi naamini wananchi watakiamini zaidi Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo hili la Uyole kuliko chama kingine chochote. Lakini pia kwa upande wa udiwani, hapa mimi nilipopigia kura ni kituo cha shule ya msingi Tambukareli ambacho kiko kata ya Itezi, na hapa Itezi mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi anaitwa Kapolesha, kwa hiyo nimempigia kura. Na nimefanya hivyo mapema kabisa ili nipate nafasi ya kuzunguka sasa katika jimbo zima, nione namna watu wanavyojitokeza kwa ajili ya kupiga kura, nione kama kuna changamoto zozote ambazo naweza kuzitolea taarifa. Lakini kwa hapa ambapo mimi nimepigia kura kuna vituo kadhaa hapa. Hiki kituo nilichopigia kura ni kimojawapo, na naona watu wengi tu wameshapiga kura na wengine nimepishana nao wakati wakitoka hapa. Na sasa hivi mimi nimepiga kura, nilikuwa sehemu ya foleni ya watu wanaopiga kura. Kwa hiyo watu wako wengi sana hapa, na nikiangalia upande wangu wa kulia hapo kuna wengine wako kwenye foleni wanapiga kura. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, asubuhi mapema hii tujitokeze, twende tukapige kura, twende tukapige kura kwa viongozi ambao tunaamini katika miaka 5 ijayo watatuletea maendeleo, watatuletea ustawi, watatuletea amani, watatuletea utulivu wa Watanzania kujiletea maendeleo sisi wenyewe. Kwa hiyo nitoe wito wote twende huko. Lakini kwa habari ya kujitokeza watu, mimi kama mgombea wa ubunge jimbo hili la Uyole ninaamini kwamba Uyole tutaongoza kwa idadi ya watu watakaokuwa wamejitokeza kwenye vituo vya kupigia kura, kwa sababu tumehamasishana sana, tumejihamasisha wenyewe, na kama waandishi wa habari mlivyopata kuona hapa, kwa kweli watu waliojitokeza ni wengi sana, na hiki ni kituo kimoja, tunaelekea kwenye vituo vingine. Hii yote inaonyesha kwamba upigaji wa kura unaendelea vizuri kwa amani na utulivu, na hakuna hapa mtu yeyote anayemtisha yeyote, hakuna kwa kweli. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote pengine waliokuwa na hofu hii na ile, sasa wajitokeze kwa wingi kabisa, wakatumie haki yao ya kikatiba kupiga kura kwa viongozi wanaowataka, kupiga kura kwa wawakilishi kwa upande wa mbunge na diwani, lakini kumpigia kura kiongozi mkubwa kabisa wa nchi yetu ya Tanzania atakayetubeba kwa miaka 5 ijayo inshallah. Jamani, watu hao wameshapiga kura, onyesha kidole. Watu wameshapiga kura asubuhi yote hii jamani. Mapema tuko hapa. Tuko hapa kwa kweli, vizuri kabisa, tuko hapa kwa ajili ya kura. Hakuna namna. Mimi mwenyewe nishapiga kura, si unaona? Kwa hiyo Mtanzania mwenzangu, twende tukapige kura, mambo yakae sawa.